Ni kiashirio tosha kabisa kwamba Gwamaka Mwakalinga yuko ndani ya studio Classic FM 103.3. Amefika bwana, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bana, nashukuru sana Bwana Magupa.
Bwana Yesu asifiwe.
My brother. Amina, amina.
Niko vizuri bwana, wewe vipi?
Ah, mimi niko sawa.
Wow, safi sana. Tuweke maiki vizuri hiyo, tuishi.
Hapa fresh.
Hapo safi kabisa.
Poa.
Watu wamesikia tu ile biti limeanza hapo.
Hii.
Tukawakumbusha mbali kidogo ukiwa na Elia Mwantondo umejawa utukufu.
Kabisa. Yeah. Yes.
Hii imezaliwa kwenye live recording ipi?
2021 ni yenye album ya Shangilia.
Shangilia album.
Yes, Shangilia album.
Okay. Sawa, tuanzie hapo kwenye maandalizi ya ibada zako zote tangu umeanza kufahamika Gwamaka Mwakalinga na Essence of Worship.
Yes.
Mambo makubwa hasa ambayo huwa unayazingatia wakati unaandaa ibada zako ni yapi hasa?
Nashukuru Magupa kwa swali zuri la mtego.
Ndio.
Lakini kiukweli kitu cha kwanza ninachokizingatia ni nimsikie Mungu.
Ndio. Oh yes.
Anategemea nini na anahitaji nini kutokea kwetu sisi kwa ajili ya watu wake.
Ndio. Oh yes.
Tumetumwa kufanya hii kitu. Kwa hiyo nimsikie kwanza anasema nini.
Okay.
Ni kweli live recordings mimi waga nafanya kwa kuskip one year.
Oh yes.
Lakini hata kwa kuskip one year lazima nipate maelekezo ya mwaka husika ni nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwanza ninachokizingatia nimsikie Mungu na Roho Mtakatifu ananisemesha kitu gani kwa ajili ya hiyo kwanza.
Oh yes. Sawa, tangu umeanza kuziandaa hizi ibada na timu yako Essence of Worship, sasa hivi zinakaribia kufika kama live recording ngapi?
Hii ni ya mwaka huu ambao tutaizungumzia nadhani ni ya tatu.
Ndio. Ya tatu.
Tumeanza 2019, ilikuwa Bwana Unatawala.
Okay. Yes.
Ambayo ndio ina nyimbo kama Mimi Siwezi, Aliyeniokoa.
Oh yes.
Ikaja 2021 ikawa na albamu inaitwa Shangilia ambayo ndio ina nyimbo kama Shangilia, Wewe ni Baba na hiyo ambayo umeanza kuicheza hapo.
Ndio. Oh yes. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo mwaka huu 2023 ndio itakuwa live recording ya tatu.
Ya tatu.
Wakati Mungu anakupa maelekezo ya huduma hii ambayo unaifanya, alizungumza na wewe kuwa na timu ya watu na kufanya haya ambayo tunayaona, ama haya yalikuja mbele wakati tayari umeanza huduma yako binafsi?
Ndio. Yes, kabisa Mungu alinisemesha vitu hivi na nafanya maagizo ya kwake.
Okay. Okay.
Ni huduma ambayo pia nina kitu kinaitwa nafundisha workshops za praise and worship, ni mwalimu wa hivyo.
Oh yes.
Lakini Mungu aliniambia tu niandae niwe na kikundi ambacho pia na vijana wengi. Mwaka huu tuko kama 100 zaidi.
Yeah?
100, yeah.
Da, wengi sana ise.
Yeah, kwa hiyo nilifanya audition mwezi wa kwanza, kwa hiyo tuko kama 100. Kwa hiyo lengo niandae vitu kama hivi nikiwa na vijana wengi, lakini msingi mkubwa ni kufanya impartation ya true values of worship, yani kuamkiza watu hiyo mioyo ya ibada ya taifa letu, haswa vijana na dini nao ya.
Okay. Oh yes. Okay. Na unawapataje sasa hawa vijana?
Ndio hivyo kama hivyo nafanya auditions.
Okay.
Ya auditions ni kama usaili.
Ndio.
Wanakuja, walikuja watu zaidi ya 80, lakini tulichukua watu nadhani kwa mwaka huu tulichukua watu kama 20 25 ya.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, tuelekee sasa katika live recording ambayo inafanyika mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Ndio.
Okay. Mpaka sasa hivi maandalizi yakoje? Na kingine ambacho natamani kukifahamu, huwa unapata jina la live recording kabla ya tukio ama ikifika siku ya tukio ndo unalipata jina?
Hiyo ni kabla kabisa, mapema kabisa, mapema kabisa tunakuwa.
Kabla. Okay.
Kwa hiyo live recording, of course event zetu zenye hizo live recording tumeziita My Worship.
Ndio. Oh yes.
Hiyo ni brand ambayo ipo, lakini kila My Worship inakuwa ina theme.
Oh yes.
Mwaka huu theme yetu tunasema Deeper in God for Greater Glory. Ni ya Kiingereza of course.
Okay. Ukiwa unamaanisha?
Nikiwa
Manake kuna mtu hapa anasikiliza hizo deeper.
Okay, ngoja ni paraphrase. Ya, tunatamani kumjua Mungu sana.
Oh yes.
Hii kwa ajili ya utukufu mkuu. The more unavyozidi zaidi unavyozidi kumjua Mungu na kumfahamu, kukaa na Mungu, ndivyo kuna mambo makuu zaidi utapata kuyajua na utukufu mkubwa kwenye maisha yako unakujia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kukaa na Mungu kwa ajili ya utukufu mkuu kwenye maisha yetu.
Oh yes. Okay. Kwa hiyo ile ya Shangilia ni My Worship.
My Worship.
Ile ya nyuma Bwana Unatawala, my Aha, okay.
Bwana Unatawala. Sasa kuanzia Shangilia hapo ndo tumeanza hivyo. Ile ilikuwa inaitwa kabisa Bwana Unatawala.
Sawa sawa.
Yeah.
So tutatembea na My Worship hata katika misimu inayokuja.
Huko mbele pia.
Inayokuja, ya, lakini tutegemee theme tofauti.
Okay, theme tofauti.
Ndio.
Sawa, ni mwezi wa sita na tuna miezi michache. Kesho tunapokea mwezi wa nne.
Yes.
Maandalizi yakoje mpaka hivi sasa?
Tunamshukuru Mungu, tuko tunaendelea vizuri.
Oh, yes.
Sisi kwa neema ya Mungu, hata tukiambiwa wiki ijayo turekodi, tayari nyimbo tumeshazifanyia mazoezi, kwa hiyo tunasubiria hivyo.
Ndio.
Kwa neema ya Mungu tunaendelea vizuri, lakini pia waimbaji kama watu wameona kwenye mitandao.
Ndio. Okay.
Aha, alafu kitu kingine venue watu wataijua next week tu. Maana watu wengi wanatamani waifahamu venue.
Hicho wengi wanakisubiri sana. Sawa, kwa waimbaji ni kina nani ambao umewapa nafasi hiyo ambao watakuwa wanaungana na nyinyi Essence of Worship huo mwezi wa sita katika ibada hii kubwa?
Wako ambao nitawataja lakini wengine sitakutajia, watu watapata kuwafahamu, lakini tayari tumeshaachilia. Tutakuwa na huyu ni mentor wangu anaitwa Dr. Piana, lakini tutakuwa pia na kakangu mkubwa kabisa anaitwa Boaz Danken. Yes, kutoka Mwanza, lakini tutakuwa na Paul Clement pia. Huyu ni nasemaga ni rafiki yangu mdogo wangu katika Kristo, tunafanya huduma sana mara nyingi. Sijawahi kumwacha toka tunaanza ibada 2017. Mungu tu amenipa urafiki na yeye.
Ndio.
Na tumefaana hivyo. Kwa hiyo yeye, lakini kuna watu pia wanatoka nje ya nchi. Ghana hapo, lakini kuna wengine wanatoka hapo Nairobi.
Wow. Hii ni njema sana. Angalau tumewafahamu hawa wachache na naamini wengine wengi tutawaona siku ya ibada.
Yes, kabisa. Siku ya ibada.
Okay, kutakuwa na kiingilio?
Hicho sasa.
Tujue bado mapema.
Kabisa.
Kwamba itakuwaje?
Yani, Sijali disclose lakini naweza nikawaambia wanaonisikiliza.
Ndio.
Mwaka 2021 Bwana Magupa tulipata changamoto njema. Ambayo tulifanyia event ukumbi wa CCC.
Ndio.
Ukumbi ukawa ni mdogo sana.
Oh, yeah.
Ehe. Na tulishindwa namna ya kufanya, watu walikuwa wamezidi.
Sawa sawa.
Sasa mwaka huu ukumbi unaweza pia ukawa ni mdogo kwa CCC, lakini tunatamani production nzuri. Na ndio maana tumechagua ukumbi ambao tutawaambia.
Ndio.
Sasa namna ya kucontrol watu na inawezekana watu wakaja, lakini tunawaza kuweka kiingilio, tunawaza bado tuna bargain kuweka kiingilio ili kuweza kucontrol. Lakini mtu akisikia kuna kitu kinaitwa registration.
Oh, yes.
Kwa sababu tunahitaji watu 3,000 tu kwenye ukumbi.
Ndio.
Mtu akisikia tu jamani, Essence of Worship wametangaza registration kwa wao wanaotaka kuattend my worship. Wawe tayari. Yani kwa sababu wale 3,000 wa kwanza ndio hao watapata nafasi ya kuingia bure.
Oh, yes.
Au wengine sasa itabidi itakuwa ni online sasa, itakuwa live. Sidhani kama tunaweza kufanya wote kwa pamoja kwenye ukumbi. Kwa hiyo nitawahabarisha tu kama ni hela au ni nini, lakini mtu akisikia tu registration au ticket akimbilie kuzinani.
Sawa.
Yeah.
Yote kwa yote tuendelee kuwa karibu sana na Instagram account ya Essence of Worship.
Essence of Worship, lakini GWAMAKA Mwakalinga TZ.
Wow.
Kabisa.
Okay, hakuna shaka jamani, kama ulivyoweza kumsikia vizuri, tujiandae na ibada hii nzuri kubwa, maana mlimisi mwaka jana. Kwa hiyo leo bana umeweka wazi kwamba unakuwa una skip mwaka mmoja.
Yes, na skip mwaka mmoja. Japo kunakuwa kuna vitu vingi tunavyofanya ndani ya huo mwaka. Kwa mfano mwaka jana tumeenda Nairobi, kuna wengine tulirekodi, zinakuwa ni sio annual, sio zile kubwa kama tunazofanya kama ya mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Mara kadhaa mmekuwa mnaenda sana Kenya na Kenya kule wamekuwa wanawapokea vizuri. Nimekuwa nawafuatilia sana watu wa Kenya.
Ndio.
Yaani sio nyinyi Essence of Worship, wale watu wa Kenya wanapata nini kwenye Essence of Worship?
Ndio.
Sasa leo nataka nifahamu binafsi unahisi ni nini ambacho kinawavutia sana wa Kenya kwenu nyinyi? Ambacho hata angalau unajua unaweza kuwa unauliza ukifika pale unawauliza kidogo, vipi bana? Natupenda sana watu wa Kenya. Wanaona nini hasa?
Mimi nadhani wana shauku na Mungu.
Oh, wow.
Na sio kwamba kule hamna watu wenye Mungu, hapana. Unajua tu majira tu yakitokea hivyo.
Ndio.
Kwa yote ananisikiza, lakini unajua mtu yote Magupa akiwa na hamu na wewe, unadhani na hamu na wewe, lakini ni yule Mungu.
Ndio.
Mungu akitoka tu na Yesu akitoka ndani yako, thamani yako inaondoka kwake. Kwa hiyo mimi nadhani ni shauku na kiu alionayo tu kwa ajili ya Mungu, na ndio maana tunapata kibali namna hiyo.
Ni kweli Okay.
Na hata Wakenya wao kuna watu ambao wanakuja, sisi tunawahitaji.
Okay.
Ni nini tunachokiona? Tunakiona kitu cha kimungu ndani ya maisha yao.
Okay.
Na sisi tunawahitaji waje tufanyie impartation.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani wamemuona tu Mungu kwenye maisha yao.
Okay, kabla ya ibada hii ya mwezi wa sita kuna huduma inaendelea hapa katikati, yani katika hii miezi mna mtoko wowote kutoka nje ya Tanzania ama humu humu Tanzania?
Ziko kadhaa, ziko kadhaa kabisa. Hata next week, next week nadhani nitakuwa Nairobi.
Oh yes.
Next week nitakuwa Nairobi. Leo siku pia tutakuwa nani hapo wa CCC next level, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna huduma kadhaa to build that. Yeah.
Safi sana. Mimi napenda hiyo. Jamani, Gwamaka Mwakalinga yuko hapa. Mna maswali yoyote kwake kuhusiana na huduma anayoifanya? 0714 840 400. Naomba mumpigie kabla hajatoka, alafu tuzungumze naye hapa hapa, manake ndo tumempata. Tuzungumze naye.